Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja na ninakukaribisha sana mtazamaji wangu tunapoenda kusikia neno la Bwana siku ya leo. Mimi naitwa Pastor Agnes Mwaura na nimetoka katika kanisa la CFF Mariru Mwiki kule upande wa Kasarani, na kukaribisha sana siku ya leo tunapoenda kushiriki katika neno la Bwana, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu ataweza kututenda mema. Kwa hivyo nataka tukaweze kuomba ili tuweze kuanza neno la Bwana na tukaweze kusikia kile Mungu anataka tukaweze kusikia siku ya leo, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Wacheni tukaweze kuomba. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, ninakushukuru asubuhi ya leo, ninasema ni asante kwa sababu ya nafasi njema umenipatia pamoja na mtazamaji wangu Bwana, ili tukaweze kushiriki neno lako Bwana. Asante ni kwa sababu ya nafasi hii umetutegea Bwana. Ninapoenda kulileta neno lako Bwana kwa mtazamaji wangu Jehova, ninaomba Bwana kila moyo ambao umefunguliwa kwako ukaweze Bwana kuigilia, ukaweze Bwana kukutana na kila moyo wa kila moja, ili tunapoenda Bwana kusikiliza Bwana na kupokea neno lako Jehova likawe msaada kwa watu wako. Nami Bwana ninapoenda kulileta, naomba ukanitumie kama chombo, ili kusudi lako likaweze kutimia juu ya kila mmoja atakaye nitazama na kila mmoja atakayefikiwa na sauti hii. Na kushukuru Bwana, ninasema ni asante ni kwa sababu ya nafasi hii, na ninakushukuru Bwana maana utakuwa pamoja nasi tunapoanza na hata tutakapomalizia, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kushukuru. Amen, amen. Karibu sana mtazamaji wangu, mara tena ninakukaribisha sana, na kama vile nimetangulia kusema ya kwamba naitwa Pastor Agnes Mwaura, nimetoka kule upande wa CFF Mariru Mwiki, na ninashukuru Bwana sana. Na pale katika CFF Mariru Mwiki pia tuko na prayer center mahala pale kwa ajili ya watu wale ambao wanapenda Mungu na kutafuta Mungu katika maombi. Kwa hivyo karibu sana tunapoenda kushiriki neno la Bwana asubuhi ya leo, na ningetaka siku ya leo nikaweze kukunenea kuhusu kutambua majira ulio ndani yake. Kwa sababu gani ninasema hivi? Kwa sababu tuko katika nyakati ambazo ni za mwisho. Na nyakati hizi ambazo ni za mwisho, kama kuna kitu Mungu wetu anatazamia sana watu wa Mungu wakaweze kukielewa, ni kutambua kila mmoja wetu ako na majira ile ako ndani yake. Na ndiposa tunaweza kupata sisi wote ni wanadamu, sisi wote tunaweza kuwa ni Wakristo, lakini kila mmoja kuna ile majira Bwana amemweka ndani yake. Na kwa hivyo kwa ufupi nataka tukaweze kuona neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana katika kitabu cha Ecclesiastes mlango wa 3 tunajua neno la Bwana linatuambia ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Na tukaona mahala pale neno la Bwana limenakiri vizuri sana na limeongea kila jambo liko na wakati wake. Na katika hiyo majira yote tunaona vile Mungu wetu aliweza kuweka yale majira, ndio kila mmoja wetu akaweze kujua ako katika majira gani. Kwa hivyo nami ninapoenda kukuletea neno hili, ningetaka ukaweze kuandaa moyo wako na kujiuliza, je, mimi niko katika majira gani? Because nyakati kama hizi tunaweza kuwa zote tuko katika mwaka wa 2026, lakini huu mwaka wa 2026 kila mmoja wetu, mimi na wewe, kila mmoja ako katika majira yake. Na ndiposa ninakuja ndio niweze kukunenea uweze kujiangalia na ujiulize, mimi niko katika majira gani? Ukiingia katika majira yangu waweza kujipata katika shida. Nikiingia katika majira yako naweza kujipata katika shida. Because kama vile tunavyoona hali za kawaida, unaweza kuta saa hii kuna majira ya mtu ambaye anatakiwa aolewe, kuna majira ya mtu anafaa aolewe, lakini kuna majira ya mwingine ambaye wakati huu sio wake wa kuolewa. Kuna majira ya mtu mmoja anatakiwa aingie mahali fulani, lakini majira ya mwingine nayo haisemi hivyo. Kwa hivyo zote tukiingia katika majira mamoja, wengine wetu tutajipata katika shida, tutajipata katika mapigo na tutajipata katika shida kubwa, kwa sababu kuna mmoja aliingia kwa majira ya mwingine. Na neno la Bwana ndio nataka tuweze kulitazama kwa ufupi katika kitabu cha Danieli mlango wake ni wa pili. Danieli mlango wake ni wa pili, nitakusomea mstari wake ni wa 21. Neno la Bwana linasema ya kwamba Danieli kwa sababu alikuwa ananenewa na Bwana na akaelewa mambo haya, akasema yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. So tunaona hapa Danieli akinenewa na Bwana akaelewa ati Mungu wetu pia yeye ni Mungu wa majira na nyakati. Anaweza kuondoa wafalme na anaweza kuwainua wafalme. Anaweza kuwapa wenye hekima hekima na kuwapa wenye ufahamu maarifa. Kwa hivyo Mungu wetu pia ni Mungu wa majira.
Anapoenda na majira, na sisi tukiwa watu wake, ni vizuri pia na wewe mahali ulipo, mtu wa Mungu, kujifundisha kuelewa majira yako ni gani. That's why ninaenda kunena kuhusu kutambua majira wewe ulio ndani yake. Tukiyatambua hatutajikuta katika vita nyingi. Na kwa hivyo nataka tuone mfalme mmoja ambaye aliweza kuelewa yeye alikuwa katika majira gani. Katika kitabu cha Second Kings, kitabu cha Wafalme wa Pili, na mlango wake ni wa 6 na mstari wake ni 26 mpaka 31. Tunaona huyu mfalme aliweza kuelewa majira ambayo alikuwa ndani yake, na akajua hii haikuwa si majira yangu ya kutatua kesi za watu wa Mungu. Na neno la Bwana linasema, wacha nikusomee. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Yaani sakafuni au juu au ya shinikizoni. Verse 28. Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu mwanamke huyu, aliniambia, mtoe mtoto wako tumule leo, na mtoto wangu tutamula kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamula. Nikamwambia siku ya pili, mtoe wako mtoto wako tumule, naye amemficha mtoto wake. Verse 30. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie vivyo na kuzidi, kikibakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Bwana Yesu asifiwe. So tunaweza kuona maneno haya. Neno la Bwana linatuonyesha mfalme huyu aliweza kuelewa ya kwamba wakati aliyokuwa ndani yake haukuwa wakati wake wa kutatua shida za watu. Na ndiposa wakati alikutwa na mama mmoja akiwa ana kilio kingi sana, akamwambia, alipomuona yule mama akamuuliza mfalme, akamwambia mfalme, neno la Bwana linasema, ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie. Kwa hivyo tunaona hapa kuna mtu amekimbia akihitaji msaada. Na wakati alikuwa amekimbia akitafuta msaada, huyu mama hangejua ni nani anafaa kumsaidia. Yawezekana wakati mwingi kuna watu hata wanaweza kuja kwako wakihitaji msaada, lakini wewe ni vizuri kujua wewe uko katika majira gani. Maana huyu mama yeye kwa mawazo yake alikuwa anafikiria ni mfalme atamsaidia, maana mfalme ndio amesimamia nchi. Na akamwambia, nisaidie bwana wangu mfalme. Verse 27 tunaona mfalme akimjibu, anamwambia, anasema, asipokusaidia Bwana nikusaidieje mimi? Mfalme alijua nyakati ambazo niko ndani yake, hata kama ni mimi mfalme wa taifa, hata kama ni mimi ninaongoza nchi hii yote, lakini mambo mengine sio mimi nitayasolve. Kwa hivyo akamuuliza huyu mama, asipokusaidia Bwana mimi nitakusaidiaje? Wapendwa, nimekuja nikunenee asubuhi ya leo, nikuambie ya kwamba tuko katika majira ambayo Mungu anataka tuweze kuelewa msaada wetu uko wapi, msaada wetu uko na nani. Maana tusipoelewa hivyo, kila mmoja wetu atakuwa akikimbia kutafuta msaada mahali popote, na wakati mwingine unaweza kuwa disappointed, unaweza kuwa discouraged because watu wale ulitegemea wakusaidie pengine sio wao Mungu amekabidhi msaada wako. Kwa hivyo huyu mama anaona shida yangu itatatuliwa na mfalme, na anakimbia kwa mfalme, lakini hakujua ya kwamba naye huyu mfalme anaweza kuelewa ya kwamba sio wakati wangu wa kutatua mambo kama haya. Alijua hii mambo inafanyika, na hii mambo imefanya mama huyu wakule mtoto. Ukisoma na hapo juu utasikia vile kulikuwa na njaa katika nchi. Kwa hivyo sio hali zote zitakuja katika maisha yako utahitaji kutorokea. Walikuwa watu wanakula mpaka vitu nyingi, walikuwa wanakula hata vichwa za punda, wakakula mpaka mafi ya jiwa, na wakaweza sasa kukula hata yule mtoto. Lakini mfalme alikuwa anajua hii sasa imepita uwezo wangu. Mtu wa Mungu, mahali ulipo katika taifa letu lote la Kenya, katika kanisa la Kristo, nimekuja nikunenee, nikuambie huu ni wakati wa kuelewa. Kuna mambo mengine ambayo Hata tutayachukua tuyapeleke kwa watu ambao sisi tunaona wako na msaada, lakini yawezekana mambo yale sisi tunahitaji yamepita uwezo wao. Kwa hivyo huyu mama yeye alikuwa anatazama mfalme, lakini mfalme alisema katika verse 31 ati kama siku ya leo kichwa cha Elisha nabii wa Bwana kitabakia katika kichwa mwili wake, basi na mimi Mungu aniondoe. Because alisikia. Na ninashukuru Bwana sana kwa sababu ya mfalme huyu, maana aliweza kudiscern. Akajua hata kama mimi ndiye mfalme wa nchi, sio mimi nimekalia kiti saa hii ya kuweza kutatua mambo ya rohoni, because hii shida ilikuwa ni Mungu ameiachilia, ilikuwa Mungu anajua, na ilikuwa itatuliwe na watu ambao wanaweza kuconnect na mawazo ya Mungu. Kwa hivyo mfalme akajua hii si ya upande wangu. Wapendwa, nataka niwanenee niwaambie, shida nyingi ambayo inatupata siku ya leo ni kwa sababu kila mtu mahali yako tunataka tutatue kila shida. Na kuna mambo mengine ambayo sio yako wewe kutatua, sio yako kutatuliwa pengine na mtu yule unafikiria atakutatulia. Mengine yameshikwa na Mungu mwenyewe, na ni mpaka Mungu ayaachilie katika mawazo ya manabii wake, katika mawazo ya watu wake ambao wanaweza kuconnect na vile yeye anataka. Kwa hivyo mfalme akaelewa, hii sio ya upande wangu, hii ni ya upande wa Elisha. Na diposa alisema kama Elisha hatafanya jambo siku ya leo, kichwa chake hakitabakia kwenye mwili wake. Naye Elisha alipofikiwa na ile ripoti, ukiteremka na hapo utajisomea utasikia, alipofikiwa na ile ripoti, hapo ndipo alitangaza akasema, kesho wakati kama huu unga ile mzuri sana itakuwa inanunuliwa shekeli 1. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni wakati sasa wa nabii ainuke. Na siku ya leo nimekuja kunena, maana hata katika taifa letu, katika kanisa la Bwana, Mungu anatazamia manabii watakaoinuka sasa, waachilie sauti ambayo Mungu wa mbinguni ananena, iweze kusuruhisha shida za taifa hili, iweze kusuruhisha shida za kanisa la nyakati za mwisho. Na katika hiyo tutajipata kuna mambo ambayo itaweza kuwa mazuri na kuna mambo itatatuliwa, lakini jambo ambalo Mungu anataka ni tuondoke, kila mmoja tuondoke katika kiti ambacho si chetu. Kwa hivyo nyakati hizi ni nyakati Bwana anataka kila mmoja aelewe nafasi yake. So tunapoenda katika pointi ya pili, nataka kukuonyesha kuna mfalme mwingine naye ambaye neno la Bwana linasema ya kwamba katika First Kings, tutaingia katika First Kings, na katika tu hiyo Wafalme wa Kwanza mlango wake ni 12 na mstari wake ni wa 6 mpaka mstari wa 15. Tunaona sio vizuri mtu wa Mungu kutokuelewa majira aliyo ndani yake, kwa sababu asipoelewa anaweza kunena kila kitu ama anaweza kufanya jambo lolote kwa sababu yeye hajui niko katika majira gani. Tunaona huyu mfalme naye aliitwa Rehoboam. Rehoboam alikosa kujielewa. Tumeona mfalme wa kwanza aliweza kuelewa nyakati hizi si zangu, si zangu kama mfalme, hata kama niko na mavazi ya kifalme, hizi ni nyakati ninafaa kuzipeana mikononi mwa manabii wa Bwana, maana hii ni kesi ambayo itatatuliwa na watu wa Mungu. Tukifika hapo wapendwa, tutaweza kuenda viwango za juu sana. Sasa mfalme naye Rehoboam hakuweza kuelewa ako katika majira gani. Neno la Bwana linasema kuanzia mstari wa 6, Wafalme wa Kwanza mstari wa mlango wa 12 na mstari wa 6 anasema, mfalme Rehoboam akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Sulemani baba yake alipokuwa hai, akasema, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa? Verse 7. Wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako. Lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa wa pamoja naye na kusimama mbele yake. Verse 9. Akawaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu watu hawa waliosema nami wakinena, utufanyie jepesi kongwa lile alilotutwika baba yako. Verse 10. Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, uwaambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alitufanyia zito kongwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Uwaambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika, Alivyowatwika kongwa zito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeredi, bali mimi nitawapigeni kwa nge. Verse 12. Basi Yeroboamu na watu wote wakamfikia Rehoboamu siku ya tatu, kama mfalme alivyoamuru akisema, mnirudie siku ya tatu. Mfalme akawajibu watu wale kwa ukali, akaliacha shauri lile la wazee walilompa, lile wazee walilompa. Akawajibu kama vile walivyomshauri vijana, akasema, baba yangu alilifanya zito kongwa lenu, bali mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeredi, bali mimi nitawapiga kwa nge. Verse 15. Basi mfalme hakuwasikia wale watu, maana jambo hili lilitoka kwa Bwana, ili alitimize neno lake Bwana alilomwambia Yeroboamu mwana wa Nebati kwa kinywa cha Ahija Mshiloni. So tunaona kuna mfalme huyu anaitwa Rehoboamu. Rehoboamu naye amepata nafasi ya kutukuzwa na Bwana na akakalishwa kwenye kiti cha mamlaka. Lakini alipokalishwa katika kiti cha kifalme, kuna kitu alikosa kuelewa, ya kwamba niko katika majira ambayo inanihitaji niweze kutembea na sauti ya Mungu. Kwa hivyo Rehoboamu alipokutwa na wazee, na tunaona Jeroboamu alikuwa ametoroka. Ukisoma hiyo story yote na hapo juu utasikia vile Jeroboamu alikuwa ametoroka kwa sababu ya vile Sulemani alikuwa amewakalia na uzito mwingi, anawapiga viboko, anakuwa mtu mkali kwao. Yeroboamu akatoroka. So wakati Sulemani alikufa, na sasa mtoto wake Rehoboamu akachukua kiti cha ufalme. Jeroboamu akiwa kule alikuwa akasikia ya kwamba Rehoboamu ndiye amekuwa mfalme, akaendewa na wazee. Walipokuja wakamwambia, twendeni kwa mfalme tukanyenyekee mbele zake, tumwambie kama itawezekana utusaidie ili sisi tuweze kuwa watu wako na watumishi wako, na tutakutumikia katika ufalme wako wote, na siku zote wewe utakuwa mfalme wetu. Kwa hivyo wakamsihi, wakamwambia, baba yako alikuwa mkali sana kwetu, kubali tu ulegeze hiyo mambo ambayo baba yako alikuwa nayo, uweze kutufanyia kongwa letu liweze kuwa jepesi, na sisi tutakuwa watu ambao watakutii kwa kila chochote utasema. Lakini Rehoboamu tunaona hakuweza kuingiana na majira yake, maana yeye kwa jambo la kwanza alielewa, akaenda kwa wazee na Mungu akamdirect kwa wazee. Wapendwa, kuna kitu moja nataka tusikizane hapa. Ni vizuri hata katika mambo yale yote unayafanya kutakaga kusikia sauti ya Mungu inakuelekeza kwa mambo gani. Maana sauti ya Mungu ama Mungu mwenyewe akikupatia direction huwa hakosei. Alikuwa amempatia mwongozo mzuri sana wa kuenda kwa wazee, na akaenda kwa wazee, na wazee wakampatia shauri mzuri, wakamwambia kama unataka watu hawa wawe watu watakutumikia, enda sasa uwalegezee kongwa lile, enda uweze kuwatengenezea mambo haya yawe mepesi, wapembeleze, kaa na wao vizuri, wanenee maneno mazuri, utajipatia watu ambao watakutumikia siku zako zote. Lakini Rehoboamu alikosa moyo wa kunyenyekea, kwa sababu wakati mwingi, na ningetaka pia ninaponena haya, ninenee hii generation yetu ambayo ni dogo, kwa sababu Rehoboamu alikuwa kijana mdogo wakati alichukua kiti cha uongozi. Aliposikia hivyo, na unajua wakati tuko wadogo tunasikiaga damu yetu ni moto, tunasikia mambo yale tunataka watu watuheshimu, tunataka mambo mengi tuweze kusikika ni sisi tunaongea. So Rehoboamu na yeye alipoambiwa na wazee nyenyekea, aliona hawa wazee ni kama wananidunisha, hawa wazee ni kama wananionyesha nikae sasa mtoto. Unajua mtu akiwa mtoto alafu aone kama kuna mtu anataka kumuonyesha yeye pia ni mtoto, anasikiaga vibaya. So aliona ni kama wanataka kumfinyilia kwa sababu yeye ni mtoto, akasikia hapana, sitakubali kutembea na shauri lenu. Akaenda kwa vijana wenzake wale walilelewa pamoja, watu wa age yake. Na ninakuja niwaambie, hata kama mimi pia ni mdogo, ni vizuri kujua saa zingine wakati unatembea na watu wa age yako na ukose kutazama watu walio na hapo mbele waweze kukuelekeza, unaweza kujipata katika mashambulizi mengi na katika mwanguko sana, kwa sababu watu wale wamewekwa mbele yetu kuna mambo wanayajua zaidi ya vile sisi tunavyojua. Tunaweza kuwa ndio na hekima nyingi, lakini kuna watu waliwekwa na Mungu watutangulie, wamejawa na hekima inaweza kufanya tufikie viwango za huko juu ambazo Mungu ametuahidia. So Rehoboamu akakosa kusikia ya wazee. Unajua wazee hawa ni kama vile tuko nyakati hizi, kuna watu watasema wazee wamepitwa na wakati na wao ni analog. Ndio ni analog, sisi tuko digital, lakini pamoja na udijitali wetu tunaweza kuanguka.
Tusipoelewa mashauri yale yako mbele za Bwana ama ndani ya Bwana. Kwa sababu ya nini? Generation inaweza kuja, hivyo ndivyo Biblia inasema. Generation moja inaweza kuja na ipite, iitwe analog na ipite. Kukuja ingine iitwe digital na ipite. Na kutakuja zingine na zingine na zingine, na kuna zingine nyingi zilikuwa zimetangulia. Lakini tukumbuke Mungu wetu ndio yule yule, habadilikagi. Yeye ndiye alikuwa na ile generation ya kwanza sana ya kina Ibrahimu. Yeye ndiye amekuwa na generation ambayo imepita tunaita analog, na ndiye atakuwa na hii tunaita digital, na ndiye atakuwa na zile generation zitakuja baadaye. Kwa hivyo huyu Mungu wetu kama ni yeye anaachilia mawazo kwetu, haijalishi huko katika generation gani, lakini generation zote Mungu anasema haghairi na wala habadilishi mawazo yake. Ile aliachilia kwa watu wa zamani akina Ibrahimu, bado hata siku ya leo anaiachilia kwa wale wanasema tuko na moto sana, maana Mungu wetu huwa hageuki. Kwa hivyo ninakuja nikunenee mtazamaji wangu ya kwamba katika nyakati hizi, pamoja na kuwa tuko katika wakati ambao uko na mambo mengi, uko na mioto mingi, uko na mambo mengi ya watu kutokusikizana ama ya watu kutokupendana, ni vizuri kukumbuka Mungu wetu habadiliki. Alikuwako mwanzo, atakuwako, na ni yeye ako na atakuwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Bwana linasema Rehoboamu akasikia sijatosheka, alienda kwa vijana wenzake, wakampatia shauri ambazo zimejawa na moto ule ninasema. Wakamwambia hapana, watu hawa ukienda kunyenyekea kwao watakukalia. Unajua kuna watu huwa wanaondolewa katika level zao zile Mungu angewaweka za mamlaka, za heshima, kwa sababu kuna watu wanawashawishi, kuna watu wanawanchoma na vidole za moto, kuna watu wanawanenea maneno ya kufanya mawazo yao iharibike, ili hali wao hawajielewi. Mpendwa, ninakuja nikuambie, hata kama utakuwa na marafiki wengi watakushawishi, hata kama utakuwa na watu wengi watakupatia mashauri, ni vizuri wewe kujielewa uko katika nafasi gani. Rehoboamu alikosa kuelewa ya kwamba hii kiti ni Mungu amenipatia. Solomon alikuwa na wana wengi sana, angeweza kupatia mtoto mwingine, lakini Mungu akachagua Rehoboamu. So naye Rehoboamu akashindwa na kuelewa ya kwamba mimi ninafaa kulinda kile ambacho nimepatiwa na Bwana. So akafuata mashauri ya vijana, walimwambia rudi kwa wazee hao, waambie hata kama baba yangu alikuwa mkali, mimi nitakuwa mkali kwenu zaidi, maana yeye aliwapiga viboko, mimi nitawakulisha ge. Na kwa sababu ya hiyo mioyo ya wazee ikavujika. Biblia inasema wakati mioyo ya wazee ilivujika ikakosa nguvu, walimuondokea, nao ufalme wa Rehoboamu uliishia hapo. Wapendwa, kuna watu mambo yale Mungu angetaka kuwainua inaweza kuangamizwa na ikaisha na ukaondolewa katika nafasi ambayo wewe sasa hata ukiingia kwa maombi, mimi hupenda kuongea mambo ya maombi, maana ninajua katika maombi kuna mambo mengi sana Mungu hunena. Unakuta kuna watu hata saa hii msimu kama huu tuko katika msimu wa maombi, kuna watu wataomba wakililia Mungu, wakimwambia Mungu ni shetani ananiingilia, nimefutwa kazi, nimejikuta katika uzito, ndoa yangu imeharibika, mambo yale ulikuwa umeniaminia Bwana yote yameboromoka. Anaenda pale kukemea shetani, ati ni shetani amepigana na mimi. Na unakuta watu wako wakali sana wakikemea shetani. Wapendwa, nataka nikwambie, kabla ukuwe mkali na kukemea shetani, angalia kama wewe kuna mahali ulihusika kujiangusha katika ile level Mungu amekuinua. Because tunapoingia katika majira, majira yako ni wewe uyaelewe vile utayalinda. Kuna watu wataondokea kazi ambazo ni mkono wa Bwana uliwaigisha, wajipate katika vita kali kwa sababu hawajui hapo ulipo ni Mungu alikuweka. Kuna watu wataondokea ndoa ambayo ni Mungu alikuweka ndani yake kwa sababu ulisikia mashauri ya watu walikushawishi, wakakushauri na wewe ukaondoka ama ukafanya kinyume na kile Mungu alitegemea. So Rehoboamu aliondokewa na kiti hivyo, na kutoka hapo ufalme wake ukaanguka, maana watu wale walikusanyika wakasema Juda ikamuondokea, wakarudi wakamuondokea wote. Sasa akabaki peke yake, yeye si mfalme, ufalme wake uliisha hivyo. Nataka nikuulize, je, mpendwa, mahali ulipo wewe, mambo yale Mungu amekuaminia umeyashughulikia namna gani? Mashauri yako huwa unatoa kwa kina nani? Unatoa kwa watu ambao watakusaidia uweze kuingiana kabisa na neno la Mungu, ama unapokea mashauri kutoka kwa watu ambao watakusaidia kuanguka, ukanyagiwe chini, usahaulike, kule Mungu angekufikisha ukose kufikia? Nimekuja asubuhi ya leo wapendwa, niwanendee. Ni wakati wa kuelewa majira ulio ndani yake. Na majira yako hakuna mtu mwingine anaweza kuyaelewa, ni wewe peke yako. Number 3, tunaona ya kwamba kuna majira mengine tunaitaga majira ya Mungu. Kuna majira ya Mungu mwenyewe akitaka kujifanyia kazi. Na hii ningetaka nikufundishe kidogo, maana hii ndio majira ambayo watu wengi huwa hawayaelewi. Because wakati Mungu anaingia kazini, anaondoaga kila kitu. Na tunaona sio watu wengi wanaweza kuunderstand.
Majira ya Mungu ama timing ya Mungu wakati anafanya kazi, isipokuwa wale wamejialign na mawazo ya Mungu. Kwa hivyo tunafika nafasi ingine ambayo inatuhitaji kama watu wa Mungu tuweze kujialign sasa na mawazo ya Mungu. Na hiyo ni pamoja na kusema tukiwa katika dunia hii, tukiwa katika taifa kama hili letu la Kenya, ukiwa katika kanisa la Bwana, ni vizuri sasa kujialign na mawazo ya Mungu. Maana tusipojialign na mawazo ya Mungu, ndio utasikia maneno mengi sana inazunguka, maneno mengine unachukua unayaweka kwako, ili hali maneno yale ilikuwa ikuangushe na ikumalize kabisa. Ni vizuri kuelewa, maana ukijialign na mawazo ya Mungu, kuna mambo hutanena, kuna mambo hutawaza, kuna hasira hutakuwa nayo, kuna mambo hautarusha mikono kwa haraka na mengine hutaachilia kwa haraka. Vita zingine zinakukuta, hautazipigana kwa moyo wa hasira, na zingine hutashughulikia kwa njia isiyofaa, kwa sababu kuna majira inaitagwa majira ya Mungu. Na majira hiyo ya Mungu ndiyo makali sana, maana hiyo ndio Mungu anatembea na mtu hatua kwa hatua. Akikutazama wewe haujui unatazamwa na Mungu. Tangia kuzaliwa kuna watu walifuatiliwa na Mungu. Na saa hii uko na miaka 40, uko na miaka 30, uko na miaka 50, bado Mungu anakufuatiliaga akitaka kuona kama utatembea kulingana na mawazo yake, ndio akuigishe mahali ambapo amekusudia kukuigisha. Hii nataka tuione pia katika Genesis chapter number 39, tukiendelea tu kukaribia kumalizia Genesis chapter number 39 na mstari wake ni wa 6 mpaka mstari wa 9. Tunaona mtumishi wa Bwana hapa anaitwa Yusufu. Neno la Bwana linasema akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu chochote, hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kwa hivyo tunaona Yusufu aliweza kujielewa. Yusufu akaigiana na mawazo ya Mungu. Akajua kuna ndoto Mungu alikuwa amempatia akiwa kijana mdogo sana, na akajua hizi ndoto Mungu atakuja kuzitimiza. Kwa sababu ya hiyo, Yusufu akafuatilia hatua za kutaka kujialaini na mawazo ya Mungu. Na ndio ukisoma hiyo habari yote pia utaona kuhusu Yusufu vile ndugu zake wametaka kumuuza kwa sababu ya wivu, hakunena. Mpendwa, nataka ujiulize, wewe ni mara ngapi huwa unapiga makelele, unanena, unakasirika wakati unasikia watu wenu hawakupendi, wakati unasikia watu wenu wanakupagia, marafiki wanakupagia? Ni mara ngapi wewe hulalamika na kunena sana, hata saa zingine unajilipishia? Yusufu alinyamaza. Wapendwa, ninataka na ombi langu ni ya kwamba tuelewe majira yetu, maana kuna watu mtatokea kwa sababu ulipoelewa majira yako. Kwingine hata ulipochomwa mikuki ya moto sana haukuongea, ulinyamaza because ulijua kuongea kwangu kunaweza niweka katika mashaka, so ukanyamaza. Yusufu alipojaribiwa na ndugu zake, wakaenda wakadanganya baba yao, wakaua mnyama, wakapaka nguo ya Yusufu damu, wakaipeleka. Yusufu hakunena chochote. Wakamweka kwa shimo, Yusufu hakuongea. Wakafikiria shimo si mzuri, wakamuuza. Yusufu hakujitetea, akauzwa kwa Potifa. Sasa kwa Potifa ndio hapa tumesoma, tukaona alipofika kule Potifa akamwaminia mambo yote ya nyumba yake. Wapendwa, mtu ambaye anajua hatima yake ni kubwa, na kuna mahali ambapo unaenda, hata kama utaitwa majina, hata kama utatukanwa, hata kama utapigwa vita za aina zote, ni vizuri kusimamia your integrity. Ni vizuri wewe mwenyewe kujijua wewe ni nani. Usijibishane na watu ati kwa sababu wanakuingilia. Usinene maneno ya matukano ati kwa sababu umekasirika. Hiyo ndio itakudisqualify. So ni vizuri ukiwa mtu wa Mungu. Yusufu alipitia haya yote. Kwa Potifa ameenda, ameaminiwa kila kitu. Wakati Potifa alimsoma akajua na huyu kijana ni mwaminifu, akamwaminia mambo ya nyumba yake yote, ila tu mke wake. Sasa huyo mke ambaye hajamwaminia ndio na yeye ameigiwa na shetani, amemkuta, amemwambia sasa, nataka uweze kufanya namna gani, uweze kulala na mimi.
Yusufu akaamua, sitafanya jambo kama hili niweze kumkosea Mungu wangu. Wakati mwingine kuna majaribu inakujaga kwa njia yako, unashindwa na kujizuia. Wapendwa, ninakuja kukuambia kulinda mambo yale Mungu amekuitia ndio uweze kuingiana na majira yako, lazima uwe mwangalifu. Yusufu aliuliza, nitafanya jambo kama hili namna gani niweze kumkosea Mungu wangu? Hakukataa, hakukubali, akakataana na mipango ya yule mama. Na hapo ndipo Biblia inatuambia alitoroka. Alipotoroka akaenda, na katika kuenda kwake alijikuta sasa akifanyika prime minister. Kwa sababu gani? Hata kama aliwekwa katika jela, pia katika jela tunaona anafuatisha tu ile moyo wake wa upendo kwa Mungu, na halalamiki, haulizi Mungu maswali. Wakati mwingi huwa tunalalamika, unaambia Mungu, sasa mimi nimeletwa jela kwa nini? Hakuna mtu nimekosea. Unanena mambo mengi, lakini Yusufu hakunena. Wapendwa, lazima tuigiane na majira yetu, maana tukiigiana na majira yetu kuna mambo tutaweza kuyashughulikia na tutaweza kufanya kile Mungu anataka, na yeye Mungu wa mbinguni ataweza kutufikisha katika hatima zetu. Hata taifa letu la Kenya, ninataka niwanenee wapendwa, ya kwamba Mungu ametugojea kila moja. Wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye hujaokoka, lazima kila mmoja wetu ajue majira yake. Tukijua tutajua hata kunena. Nchi kama hii yetu haitazungukwa na roho ya maneno. Watu hawatakuwa wanarusha tu matukano. By the way, kuna watu wanarusha matukano katika mitandao. Kuna watu wananena maneno mengi kwa sababu ya hali zinawapata. Unakuta umejiondoa katika level yako ya ukuu. Wapendwa, ni wakati wetu wa kujielewa. Ndio nchi yetu kama hii, Bwana anapokuja kuikumbuka, atakuigisha wewe na atakufikisha katika mahali alikusudia ukaweze kuingia. Kwa hivyo ni wakati wetu mwema tukiwa watu wa Mungu wa kujua kuna mambo ambayo Mungu wetu anataka tukaweze kuyaelewa, na tukiyaelewa tutaweza kuenda mbali. Ya mwisho ninapoenda kumalizia, tunaona ni wakati Mungu anataka kujitukuza yeye mwenyewe, ama wakati anataka kumtukuza mtu. Anaweza kutumia njia yoyote ile ambayo hakuna mtu anajua. Hii sitasoma kwa sababu ya wakati wetu, lakini ningetaka nikuelezee ya kwamba katika neno la Bwana, katika Danieli, tunaona wakati Mungu alitaka kumtukuza Danieli, na yeye anataka katika kutukuza Danieli jina lake litukuzwe, maana hapo ndipo dunia yote na nchi yote ilisema Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kweli. Tunaona njia ile Danieli aliigishwa ilikuwa njia ya kupangiwa na watu ambao wanafanya kazi na wao, wakampangia mambo mabaya, wakampangia ripoti za uongo, na wakasema mtu kama huyu tukitaka kumshika hatutamshika kwa njia ingine yoyote, tutamshika kupitia kwa Mungu wake ambaye anampenda. Kwa hivyo ile kitu tutafanya, wakafanya mashauri ya uongo, wakasema tutaenda kwa mfalme tumwambie aweke signature, aseme mtu yeyote atasikika akiomba Mungu mwingine isipokuwa miungu ya mfalme awekwa kwenye shimo la simba. Na hivyo ndivyo walipangia Danieli. Hawakujua walikuwa wanaigisha Danieli, maana alikuwa anajielewa. Na ndiposa ninawaambia wapendwa, ya kwamba tukielewa majira yetu, haijalishi utapangiwa nini. Hawakuwa wanajua ile barabara wanaigisha Danieli ni highway ya kufanya Danieli atukuzwe zaidi na Mungu wa mbinguni atukuke zaidi. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wetu wa kujua huu sio wakati. Kile ninasikia ndani yangu Roho Mtakatifu akinena ni ya kwamba huu sio wakati wetu wa kunena sana, huu sio wakati wetu wa kujibishana, huu sio wakati wetu wa kurushiana maneno, huu sio wakati wetu wa kukasirika, huu ni wakati wetu wa kutulia. Tuone ile njia Mungu anatutengenezea vile itatutokeza, maana dakika ya mwisho wewe ukisimamia integrity yako utakuta Mungu akikutukuza na pia yeye akijitukuza kukupitia wewe. Maana walipoenda wakapanga hiyo yote, mfalme akaweka signature, hakuwa anajua watu wale ni wajaja, wanapangia Danieli lakini hawamwambii, maana walijua mfalme anapenda Danieli sana. Wakamwambia tupange, weka signature, mtu yeyote atasikika akiomba Mungu mwingine. Na ni kweli walipoweka ile signature, yule ambaye alisikika akiomba ni Danieli. Maana na yeye alipojua hivyo alifungua madirisha akaomba safari tatu kwa siku. Watu wale wakakasirika, ndio walikuja wakamwambia mfalme, tulikwambia kuna mtu anakataa kukutii na anaitwa Danieli. Na aliposikia hivyo mfalme, maana alipenda Danieli sana, akasikia vibaya, lakini hakuwa na la kufanya kwa sababu tayari aliweka signature. So Danieli alipoletwa akawekwa kwenye shimo la simba. Wakati ule alilala pale, Mungu alituma malaika. Wapendwa, ukisimamia na ukielewa majira yako, katika hiyo majira ulio ndani yake, hata kama itaonekana ikiwa mabaya, mazito, makali, unaonekana njia zote umefungiwa, mambo yote imeachiliwa kwako, ndio moyo wako uumizwe. Yawezekana hiyo ndio majira ambayo Bwana anataka wewe ukiyaelewa na uelewe ni majira ya kunyamaza, ya kuto kujipigania, ya kuto kujitetea. Mungu wa mbinguni atatuma malaika.
Na akituma malaika ataweza kutatua mambo yako yote. So ni wakati wetu mwema. Nataka niweze kuambia ya kwamba neno la mwisho nitasoma ni katika Isaia tu. Isaia 55 and verses 8. Inasema ya kwamba wakati Mungu anataka kuingia, kama vile nimesema njia zake zinakuwaga nyingi. Anasema, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, says the Lord. Kwa hivyo Mungu wetu njia zake ni nyingi. Wapendwa, hata katika taifa letu yawezekana njia zile Mungu anataka kuingia nazo ni nyingi. Kwa hivyo ni kila mmoja wetu ujiposition katika nafasi yako, uelewe majira yako, ujue kushughulikia majira hiyo inahitaji nini wakati kama huu, ni nini kinahitajika kwako, maana yawezekana kile kinahitajika kwangu sio kile kinahitajika kwako. Kila mmoja ako ndani ya majira yake, na katika majira yako ukiyaelewa, sasa utakuta ya kwamba kuna mambo Mungu ataweza kufanya uigiane na mapenzi yake na mawazo yake, na kutoka hapo utajipata katika kutokea ukiwa mshindi, na tutaweza kupigana hii vita, na vita zingine nyingi zilikupiga ukawa unaita Mungu ukimwambia ni mapepo, ni mashetani, ni mambo mengi naniingilia. Hautanena hivyo. Utajua kuna ile milango mimi nafaa kufunga, kuna mambo yale ninafaa kuyashughulikia. Nikiyashughulikia, hata kuna maombi haufai kujiombea mpendwa. Mengine Mungu akiona wewe umesimama imara, vita zako atakuwa amezipigana. Na hapo ndipo neno la Mungu linasema ya kwamba yeye ndiye hupigana vita za watu wake. Alimwambia mtumishi wake Jehoshafatu ya kwamba vita si vyako, usizipigane hizo vita sasa, maana si zako, vita ni vyangu. Kazi yake ilikuwa tu kutii sauti ya Bwana. Kwa hivyo ninapoenda kumalizia, maana naona dakika zetu zinaisha, nataka tu niweze kukwambia maombi mawili tu nataka tuweze kuomba, ama maswali mawili naweza taka kukuuliza. Na maswali haya nikikuuliza, nikwambie ni maombi ambayo ninasikia ndani yangu tuweze kuomba. Tujiulize, je, ni mambo gani Mungu anataka katika taifa letu? Lazima tuamuke tuombe kwa ajili ya taifa letu nyakati kama hizi. Nashukuru Bwana sana kwa sababu amenipa nafasi hii. Wakati tunahitaji kuingia katika maombi sana ni kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya mambo yale yanaendelea. So, yawezekana taifa letu liko katika nyakati hizo nimesema za Mungu ama majira ya Mungu. Yawezekana taifa letu liko katika majira ambayo Mungu anataka kuingilia. Katika Second Kings, hii nitakupatia na hii ni kwa ajili ya taifa letu. Tunapoenda kuliombea wale ambao ni waombezi, tutaweza kujiuliza, je, taifa letu lawezekana liko katika majira ya Mungu? Mstari wa mlango wa 5 mstari wa 7 na 8, Second Kings. Neno la Bwana linasema, ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Huyo ni mfalme anaongea. Maana mfalme wa nchi alikuwa ameletewa, ametumiwa Naaman. Naaman ameandikiwa barua kutoka kwao, anahitaji uponyaji wa ukoma wake, na ameambiwa na msichana wa kazi, kwetu kule Israeli kuna nabii wa Bwana, enda huko utaponywa. Na yeye kwa sababu watu wengi wanajua mambo yao inafaa kutatuliwa na wafalme. Wapendwa, ninakuja niwaambie kuna tofauti ya mambo ya kutatuliwa na wafalme na mambo ya kutatuliwa na manabii wa Mungu. Na ndio sababu tunaona katika Biblia mahali popote Mungu aliinua mfalme, aliinua na nabii. Kukawa na mfalme Sauli, kukawa na nabii Samueli. So sasa huyu Naamani na yeye kwa sababu alikuwa mmoja wa magovernors, ameenda kwa mfalme, naye mfalme anaongea, anauliza, je, mimi ni Mungu niweze kuua ama kuhuisha? Mimi niko na uwezo gani wa kuponya watu? Mimi niko na uwezo gani wa kumaliza ukoma? Alipokuwa ananena maneno hayo, verse 8, neno la Bwana linasema, Elisha nabii wa Bwana akasikia kile kinaendelea. Na Biblia inasema ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akasema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Kwa hivyo Elisha anaelewa majira yake. Anajua hivyo mfalme anaongea vibaya kwa sababu hajui kile kimeletwa kwake sio cha aina yake. So akasema niletewe huyo mtu, naye atajua ya kwamba katika Israeli kuna nabii. Kwa hivyo hata katika taifa hili letu la Kenya kuna wafalme na kuna manabii wa Bwana. Kuna haja ya tuelewe wapendwa, ni mambo gani inahitajika kutatuliwa na manabii wa Bwana na ni gani ya wafalme. Ndio tunapoingia kuombea taifa letu la Kenya, tutaliombea kwa njia ya kuelewa kuna mambo Ya kutatuliwa na viongozi wetu na kuna mambo ya kutatuliwa na manabii wa Bwana. Tukitofautisha hiyo mambo mawili, vita zingine wapendwa mnaziona hamutaziona. Shida zingine unakutana nazo katika maisha hutakutana nazo. Sijui kama wewe unapeleka shida zako mahali ambapo hazifai. Ninakuita siku ya leo, elewa majira ulio ndani yake, na majira haya ujue kana kwamba ni Mungu ameyaigilia ili aweze kufanya kazi yake. Namba 2, swali la pili na lile ombi nataka tuombe la pili ni kujiuliza, kanisa nalo liko katika majira gani nyakati hizi? Kwa sababu yawezekana kanisa ni wakati ule Mungu anataka kulipatia mamlaka. Tunaona nabii Elisha ameitisha yule mtu, maana amejua ni majira ya Mungu kuinua jina lake katika Israeli. Na wakati Naaman alienda pale akaponywa, akaambiwa enda uingie kwenye maji safari 7. Alipoingia pale akatoka akiwa kama mwili wake ukiwa kama wa mtoto. Jina la Mungu lilitukuzwa. Nasikia ndani yangu ya kwamba ni nyakati ambazo Bwana anatafuta jina lake liweze kutukuzwa katika nchi na katika dunia nzima. Na kwa hivyo lazima wacha Mungu wasimame, lazima waombezi wasimame, lazima kila mmoja ambaye analitaja jina la Mungu asimame, aelewe majira yake. Ndio katika kuelewa majira yake mambo yale Mungu anataka kuyaponya ayaponye. So kanisa la Bwana nalo, je, yawezekana ni nyakati Mungu anataka kulikabidhi mamlaka liokoe taifa na liokoe dunia nzima. Katika Hagai 2, nitatumia dakika kama 2 ndio tuweze kuomba. Katika Hagai 2 na mlango wake, mstari wake ni wa 3. Hagai mlango wake ni wa 2 na mstari wake ni wa 3 mpaka mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Verse 4. Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo hapa Bwana anawanenea makuhani, anawanenea watumishi wake, anawauliza ni nani alikuweko akaona utukufu uliokuwa na kanisa la kwanza, na sasa ni nani aliyeko saa hii? Anaona vile kuko sasa. Anasema iweni na nguvu na mkawe na ile ushujaa, mkasimame, kwa sababu mimi Bwana niko pamoja nanyi. Verse 5 anasema, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa hivyo Mungu anawanenea watumishi wake ya kwamba huu sio wakati wa kuogopa. Kuna lile agano Mungu alifanya na wewe. Kuna lile agano Mungu alifanya nasi kama watumishi wa Bwana. Kuna lile agano Mungu alifanya na kanisa la Bwana. Na kama majira ya Mungu kutimiza imefika, sasa ni wakati wa kuwa hodari. Ni wakati wa kumtafuta Bwana bila kuogopeshwa na jambo lolote ama neno lolote ama jambo lolote litakaloinuka. Kwa sababu gani? Verse 6 anasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikiza hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Nami nitatikiza mataifa yote na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo wakati mnaona mambo inainuka, yawezekana ni misingi inatigizwa, maana anasema atatigiza mataifa, atatigiza kila kitu, na wakati yule kumbe ni kutafutia, anatafutia nyumba yake utukufu mkubwa ili aweze kulitimiza lile neno alisema kwa vinywa za manabii, akatangulia kusema pale mwanzo. Verse 8 anasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Verse 9, verse 9. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. So tunaona kuna ahadi ambazo Mungu anaahidi. Na ndiposa nami Bwana amenituma kwako siku ya leo nikwambie, elewa majira yako. Kuna watu wanakosa kuelewa majira yao, wanasikiliza mambo ile inazunguka huko nje, wanasikiliza sauti nyingi. Rehoboamu alishindwa kuelewa majira yake, akasikiliza sauti ya vijana ambao hata hawakuwa wamekaribia kuwa wafalme, kwa hivyo hata hawajui ufalme ni nini. Maana mahali popote Mungu anakuwekaga, huwa kwanza anakufundisha, Anakuingisha katika elimu ili uweze kufundishwa, ujue hata kuongea, ujue hata kuwaza, ujue hata vile utashughulikia mambo katika eneo lile Mungu anakuingisha. Lakini sasa alienda kuomba mashauri kwa watu ambao hawakuwa wamekaribia kuwa wafalme ama kuelewa vile Mungu hushughulikia wafalme wake. So naye Bwana anasema ya kwamba watumishi wa Bwana ni wakati wa kusimama, kwa sababu Bwana anaenda kuachilia utukufu. Simamia nafasi yako, simamia majira yako. Kile Mungu alikuambia kutoka mwanzo usikiondokee kwa sababu idha ya hali ama ya mambo mazito. Simama imara, wacha Mungu aachilie utukufu wake. Na katika hiyo tu tunasoma verse 21 na 22 inasema ya kwamba akamwambia mtumishi wake sasa, verse 21 tukimalizia, sema na Zerubabeli liwali wa Yuda ukisema, nitazitikisa mbingu na dunia. Verse 22, nami nitakipindua kiti cha enzi cha falme, nami nitaziharibu nguvu za falme za mataifa, nami nitayapindua magari ya hao magari na hao wapandao ndani yake, farasi na hao wawapandao wataanguka chini, kila mtu kwa upanga wa ndugu yake. Katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitakutoa wewe, ee Zerubabeli mtumishi wangu, mwana wa Shealtieli, asema Bwana, nami nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo ninamalizia na kukuambia, Bwana akaambia watumishi wake, mtumishi wake Zerubabeli. Na huyu mtumishi ndiye sasa nataka na wewe ujifananishe na yeye, ujiite yeye leo, maana wewe ndiye Zerubabeli wa siku ya leo, ukiwa mtumishi wa Bwana. Akasema ataharibu hata wale wanapanda farasi, watu wale wanajua kunena, wanasema sisi ndio tunaweza, mimi ndio. Yani mambo yale yote yanaendelea, yanakaa kujigonga kifua. Mungu anasema atatigiza na ataangusha hao wapanda farasi pamoja na farasi zao. Lakini kwa watumishi wote watakaonyenyekea, watii, waelewe majira yao, waingiane na majira ile Mungu amewaweka ndani yake, anasema atawaweka pete ambayo itakuwa ni signet ring, na itakuwa ni pete ya dhahabu na haitaweza kuondolewa na chochote, haitaweza kuondolewa kwa sababu anasema hii pete ndio itathibitisha ya kwamba mimi nimekuchagua. Kwa hivyo mpendwa, mahali ulipo, nataka nikaweze kukuombea. Wakati ninataka ujiulize, je, mimi nimesimamia majira yangu? Unajua kuna watu wananenaga maneno bila kujua wako katika majira gani. Wakati huu wapendwa, sio wakati wa kusikia maneno ikinenwa na wewe unaendelesha. Huu sio wakati wa kusikia watu wakiongea vibaya na wewe unaongea vibaya. Yawezekana ni wewe ulikuwa unawekwa kwa mtego. Ukiongea vile wanaongea, unaagushwa. So simama katika majira yako. Ondoka katika majira ya watu. Ondoka katika majira ya watu wale unaona. Ingia katika majira yako. Jiunganishe na mawazo ya Mungu. Taka kujua ni nini Mungu anataka na maisha yako. Alikuumba na wewe ni wa maana sana, na anataka uweze kumalizia na yeye. Nataka niweze kukuombea. Funga macho yako mahali ulipo, tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya mtazamaji wangu na kila moja ambaye amenisikiliza. Asante Bwana, ni kwa sababu ya neno ambalo umenipa nikaweze kuleta kwa watu wako. Na kwa sababu nimeliachilia Bwana, naomba Bwana likalete uponyaji. Watu wale hawakuwa wanajua majira yao. Wengine wamekuwa wagonjwa kwa sababu hawakujua majira. Wengine wamekuwa wakipitia vita kwa sababu hawakujua majira. Baba, ninaomba sasa ukawaunganishe na majira yao, ili kusudi lako lililofanya uwaumbe Bwana na uwaweke katika dunia hii likaweze kutimia katika maisha yao. Umetuonyesha Bwana kuna watu walielewa majira wakatokea wakiwa watu wakubwa, na kuna wengine walikosa kuelewa wakaweza kuangamia. Bwana, ninaomba ni kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya kila mmoja ameitanishwa na taifa hili Bwana, ya kwamba hakuna yeyote ataondolewa katika kuelewa majira yake na hakuna yeyote ataangamizwa kwa sababu hakujielewa. Tulinde Bwana, linda taifa letu, linda kanisa lako, linda kila mmoja, mtazamaji wangu mahali alipo, mlinde Bwana, fanya akaigiane na majira yake. Ninamuombea neema na uponyaji katika jina la Mungu wetu Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba rehema zako Bwana zitashuka juu ya kila mmoja na utaweza Bwana kukabidhi watu hawa ushindi. Asante Bwana, ninakushukuru maana ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini ya kwamba umetenda, kwa kuwa ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru. Amen, amen, amen. Mtazamaji wangu, Bwana akubariki sana, aweze kukutenda mema. Mimi naitwa Pastor Agnes Mwaura, kama vile nimetangulia kusema, nimetoka pale CFF Maliro. Ukikuja pale utatupata, na ninajua Bwana ataweza kuwabariki. Na ukitafuta maombi, kuja mahala pale, tuko na mlima wa Bwana, mlima wa maombi, na utaweza kubarikiwa. Mungu awabariki na awatende mema. Amen, amen, amen.
You are watching All Time TV. Let heaven fill your mind.